Mimi nilisema siwezi nikakosa kukupa chochote. Nitakununulia hera. Ukinikubalia nitakununulia hera. Nitakujengea nyumba ya biskuti nzuri katikati ya bahari.
We.
We nikubalie. Subiri nikutafutie moyo. Chana kina Luchoro wale waongo tu. Ulihamia huku. Nakutafutia moyo. Nataka nikupe moyo wangu. Nikibaki na bandama sio mbaya. Kumekucha.
Mzee wa hovyo. Mtu mzima wa hovyo kweli kweli, wewe ni mzee wa hovyo kweli. Yaani wewe wa kusema utanunua utamjengea nyumba katikati ya bahari mtoto wa watu. Una gari gani wewe?
Nilikuwa namfundisha tuition.
Hakuna cha tuition, wewe ni mwongo. Mzee,
Mimi baada ya kustaafu elimu shule ya msingi pale maabara.
hakuna cha maabara. Wewe kwanza hata chekechea hujaifika.
Kumbe mwanadanganya.
Angalia kwa we, ana nini? Hata baskeli hana. We mzee wa ovyo, mzee muongo, mzee mtapeli.
Unanitafuta.
Umezoea sasa, usingeniponda. Unasema mzee Luchoro amefanya nini? Mzee Bwashishi muongo, mzee wa ovyo kweli.
Yaani nikajua kabisa mtoto kaingia, nikajirambe.
Sasa wewe kwa ajili yako hela inanunuliwa. Unanunua hela wewe kwa nini sasa utanunua hela yako kwa mfumo upi? Wewe mzee.
Yeah. Mzee ovyo kafukuza pesa yako.
Toka we. Pisi.
Hivi kuna watu wanatuona.
Hakuna watu wanaotuona.
Nilikuwa najaribu kulia. Sasa wewe mzee ulikuwa unaenda hivi hivi?
Mimi, yaani hapa mimi nilikuwa naenda hivi hivi. Nikaona ngoja nipite kwanza huku ndo nikakuona sasa hapa. Yaani siji niende hivi.
Ah, twende.
Hivi hivi ulikuwa unaenda huku, ulikuwa unaenda Sasa mimi naona sijui twende huku.
Kokote twende. Ila umeniharibia pesa yangu. Ah, mimi nilikuwa naenda hivi.
Wapi? Wewe sasa kama ulikuwa unaenda huku mbona mimi nilikuwa naenda huku?
Tabia yako ya kuingilia maisha yangu nitakunyoa.
Maisha yako. Mzee wewe muongo, wewe mzee utanunua hela.
Subiri zamu yako ifike.
Unanunua hela kwa mfumo upi mzee mwenzangu?
Hawa hawakubali bila kudanganywa.
Sasa umezidisha. Bora ungemwambia kwamba mimi nipo lazi kukupa nguo zote.
Twendage.
Acha kwanza.
Twendage taratibu. Twende.
Nenda.